Tumo kwenye kampeni za uchaguzi, lakini sisi Chama cha Mapinduzi kama vyama vingine vyote vya siasa ambavyo vimesimamisha wagombea, nao pia wanaomba ridhaa kwa wananchi hawa hawa ambao sisi Chama cha Mapinduzi tunawaomba ridhaa. Wajibu kwa wananchi wenzangu kutafakari kwa umakini mkubwa sana kabla ya kufanya maamuzi siku ya tarehe 20 ambayo ndio itakuwa uchaguzi wenyewe. Lazima utafakari kwa makini, muangalie aina ya mgombea ambaye chama kimemsimamisha na chama chenyewe, kwamba hiko chama ambacho kinaomba ridhaa ya wananchi hao ni chama kweli kipo katika maeneo yetu, au ni chama ambacho kinashiriki uchaguzi baada ya hapo kinapotea kionekani tena. Hili swali ni swali la msingi sana la mwananchi anayestahiki kupiga kura kujiuliza kabla ya kufanya maamuzi.
Ni maendeleo. Na ndugu zangu wananchi wenzangu wote ambao tulikuwa kwenye mapambano yale kipindi kile cha 2020 tunatafuta kura. Jamani ndugu zangu, naombeni huko mliko watu wa Chadema na vyama vingine na hata wale ambao si wa vyama hivyo, jamani naomba mkapige kura Chama cha Mapinduzi.
Leo tumesimama hapa kwa ajili ya Chambai kumwombea kura kwenye uchaguzi huu wa marudio. Tunategemea tukitoka hapa, tukishampata mheshimiwa diwani aende akasaidie maendeleo Mkuzi. Mkuzi kumekuwa nyuma kwa sababu mambo mengi yalikuwa yamelala toka 2020. Mambo yetu haya haya, wamemrudisha yule ule, amia huku tunakuunga mkono. Kweli yanafanyika, hatuna haja ya kufichana. Maanake tukifichana tunarudi pale pale. Ukimwonea mke ndugu aibu, huzai naye.